Uwezo wa kuamua aidha aiue Tanzania ama aendelee kuijenga Tanzania. Aidha aiue Tanzania ama aendelee kuijenga. Sasa ukiona kuna mtu anaingiza ukabila, udini, ukanda, Uzanzibari, Uzanzibara, huyo mtu fyeka kabisa, fyeka. Kwa sababu nchi yetu ni moja. Masai anaoa Mjita, Mjita anaoa Mkuria, Mkuria anaoa Mnyamwezi, Mnyamwezi anaoa Mzanzibari, Mzanzibari anaoa Mgogo, Mgogo anaoa Mpemba. Ndio utamaduni wetu na lazima tuulinde. Hakuna sababu ya kuogopana tu, lazima tulinde. Yaani mtu anataka kuchezea amani hii anashughulikiwa tu, wala hakuna sababu sio ya kuogopa ogopa. Mimi huwa nasema bila uoga, kwa sababu leo hii tuko wamoja, kwa sababu waasisi wetu Mwalimu Nyerere na Karume waliujenga umoja, haukuja wenyewe. Waliujenga, walitumia nguvu kubwa, hawakulala ili Watanzania wawe kitu kimoja. Mwisho wa siku wakatuletea lugha hii moja, wakatuletea pasipoti moja.
Moja.
Leo kuna mtu anataka avunje hiyo kitu kwa sababu yeye anataka kuwa rais ndani ya Tanzania, anataka cheo ndani ya Tanzania, anataka kutumia uwezo wake wa kuichafua Tanzania kwa maslahi yake mwenyewe. Wazungu wana tabia moja. Wazungu walitutawala na wanajua kwamba Tanzania kuna mali, kuna rasilimali nyingi, kuanzia kaskazini mpaka kusini, mashariki mpaka magharibi. Wanajua na wana ramani kabisa, wanajua. Wanajua DRC Congo kuna mali, wanajua Tanzania kuna mali, wanajua Namibia kuna mali, wanajua Msumbiji kuna mali. Wanachofanya, ndio maana walishinikiza sana Afrika, wakatuletea kitu kinaitwa demokrasia. Demokrasia ni upuuzi tu. Na demokrasia ndiyo panga, ndiyo vita ya Afrika. Kwamba tukiwapelekea demokrasia, wakishindwa hawa watasema hapana. Lakini angalia leo, kwani Uarabuni kuna demokrasia? Nchi za Kiarabu mbona wanatawaliwa na wafalme tu?
Mm.
Kuna demokrasia kule?
Hakuna.
Kuna nchi kama Rwanda kuna demokrasia? Mbona Marekani hawapigi kelele wala Uingereza hawapigi kelele? Uganda kuna demokrasia? Mbona hawapigi kelele? Kwa nini Tanzania? Kwa nini Tanzania? Why? Ndio maana unakuta Congo DRC kuna majeshi pale eti yanatoka Ufaransa, si Marekani, si ndio wanalinda pale. Pale wakilinda pale madhahabu yanaondoka. Na kibaya zaidi, baadhi ya viongozi wa Afrika wanatumika na wazungu. Kabisa kabisa wanatumika ili kudhoofisha mataifa yao ya Afrika. Na kwa sababu wazungu walichofanya ni kutuletea, waliua utamaduni wetu sisi, watuletea utamaduni wao ili tuendelee kuamini. Leo hii wazungu wana makampuni Tanzania hapa kwenye madini, kwenye migodi, kwenye hifadhi za wanyama, kwenye sijui nini. Ukileta kihelehele cha kuwapinga wale, wanatafuta namna ya kukutoa. Sasa wakati mwingine sisi wenyewe wa Tanzania, ndio maana mimi nasema lazima kama nchi wawepo watu ambao wajitoe makafara kwa ajili ya kulinda rasilimali za nchi yetu kabisa kabisa, kwa sababu hizi rasilimali zitawasaidia watoto wetu, wajukuu zetu na watu wengine. Tukisema tuwaogope hawa wazungu mpaka lini? Nilikuwa naangalia mkutano wa AU juzi, Abiy Ahmed, waziri mkuu wa Ethiopia, anaongea, akawa na propose AU iwe na chombo cha habari cha kwake ambacho kitakuwa very strong kutetea maslahi ya Afrika na kutangaza mazuri ya Afrika. Kwa sababu ukiangalia CNN, si ukiangalia BBC, si vyombo yote ya magharibi wanasema ni wanatangaza vita, wanatafuta mambo mabaya tu, magonjwa basi.
Al Jazeera. Magonjwa, migogoro.
Lakini akazungumzia kwa nini Afrika kila siku tunauana, silaha zinatoka wapi? Wanatuuzia wenyewe wazungu. Kwa sababu wanajua Tanzania kuna madini, peleka pale silaha, peleka pale si nini, peleka pale nini, mnaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe, mambo yanakuwa mabaya. Kwa hiyo lazima tubadilike as Africans,
Kwa unataka kusema Tanzania inatazamwa kwa jicho la husda ama
kwa sababu tuna rasilimali kubwa sana ile nchi. Ina rasilimali kubwa sana,
watu wanatoka udenda eh?
kuna rasilimali nyingi sana hapa. Ndio maana mimi nilikuwa nasema mtu kama Tundu Lissu, kama yeye kweli ni mzalendo, hakuna sababu ya kuidhalilisha nchi yako ukiwa Ulaya. Tundu Lissu anapaswa arudi Tanzania, Lema arudi Tanzania, si waje watukane, waje wajenge hoja za kushindana na CCM, na si kwa kutaka kutoana macho, hapana. Lakini sasa huko Ulaya huko unasema Rais Samia ni dikteta. Yaani leo Samia naye wanamuita dikteta. Leo Tundu Lissu. Sasa lazima tubadilike, yani tutoke kwenye siasa ya kumdhalilisha rais, tuje kwenye siasa ya kujenga zaidi.
Sasa huwa nasikitika sana mimi watu kama Chadema, chama kikubwa alafu hakina strategy. Yaani wao eti wao wanadhani strategy yao ni kumdhalilisha rais na kwa sababu kwenye Twitter mle na kwenye mitandao wako verified, wao
Yaani
wakitukana jambo dunia nzima inaona.
kwa nini unaamini hayo unayozungumza hapa kuhusu hao uliowataja?
Wanatakiwa na strategies za kujenga chama chao kiwezi kukua kutoka hapa kilipo na kwenda. Sasa wao wanajiamini, wanajiona kwamba wao ni wakubwa, kwamba wao eti wanaweza wakachukua nchi. Wanaweza wakachukua nchi kwa kumtukana rais. Wanaweza wakachukua nchi kwa kumdhalilisha waziri mkuu au makamu wa rais. Kuchukua nchi ni mipango ya muda mrefu. Ni mipango ya muda mrefu. Na huwezi kuchukua nchi ukiwa Ubelgiji, huwezi kuchukua nchi eti huko sijui Canada huko, kwamba wewe ni mkimbizi ambaye hata hujafukuzwa na nchi yako, unasema unataka kuchukua nchi, unachukua nchi hiyo vipi?
Haya, mwanaharakati huru bwana, kuna jambo pia nataka nakuuliza hili. Tanzania hii unaitazama vipi kwenye jicho la asilimia 50 kwa 50, yani namna wanawake wanavyochapa kazi katika serikali ya awamu ya sita?
Sina shida na 50 kwa 50. Sina shida. Kwa nini unaniuliza maswali ya narudia tena?
Namna wanavyochapa kazi hawa.
Wanafanya vizuri. Mimi wanawake si ndo wanatuzaa. Bila mwanamke ungekuwepo leo hapa. Bila mwanamke ungekuwepo.
Yani kwenye taswira yani ya
Maana yake kama alivyokubeba wewe miezi 9 kama mama, maana yake muamini kwamba anaweza kukufanyia kazi na ukapata maendeleo pia. Kwa mimi ni sehemu ya watu ambao tunaamini kwamba mwanamke anaweza kufanya kazi vizuri kuliko hata mwanaume. Yes. Ingawa anatoka kanda ya ziwa, lakini maana siku hizi sisi wote tunaitwa Sukuma Gang. Sasa wewe Mjita ni Sukuma Gang, ukiwa Mchaga Sukuma Gang, ili mradi ulikuwa unamsupport marehemu.
Hilo neno lina maana gani?
Wanasema sasa nafikiri ni wale tu ambao mnaita walikuwa machawa labda wa mzee, lakini mimi nafikiri nchi nzima walikuwa chawa kama ndio hivyo ni Sukuma Gang.
Sukuma gani?
Mimi sidhani kwa sababu
Kwamba watu walipokea, yaani watu walikuwa wana
yani walitengeneza jina tu ambalo ni la kutaka kuleta taharuki na kutugawa.
Hii huenda ikawa ni migawanyiko wanatengeneza.
Hilo kundi sijui kama bado lipo lilotengeneza huu ushuzi. Mimi ninachoamini ni kwamba hakuna cha Sukuma Gang wala Msoga Gang, hamna. Ni wahuni tu walitengeneza hayo, na Watanzania wanapaswa wayapuuze kama wamoja, na wote tunamsupport Rais Samia aende 25 anachukua fomu, watu tunampigia debe kama kawaida.
Tubaki kama wamoja wa Tanzania.
Naomba waandishi wa habari wamsupport tu Zuhura Yunus afanye kazi vizuri, wampe ushirikiano mkiwemo hata nyinyi.
Wampe ushirikiano. Sisi tunampa ushirikiano bwana. Kama hivi nafikiri hata maswali yake hapa kuna swali tumeuliza, nafikiri umelijibu vizuri.
Ila umeuliza kwa uchokozi na nilijua utaniuliza.
Asi kwa uchokozi, unajua ukizungumza, unajua muda mrefu sana umekuwa uonekani.
Kwa sababu unajua wakati mwingine ndio maana nikakwambia tunahitaji kusahau yaliyopita tugange yajayo.
Sasa Yalopita si ndwele, tunaganga yajayo.
Amsterdam ama Joe Trip walikuwa sehemu ya watu wabaya sana katika nchi yetu. Umeelewa? Sasa kama ambavyo wao wanatusema sisi kama wazungu na sisi tunawasema tu. Sasa unataka yani au na wewe umetumwa ile kwamba tukamchokoze kaulize ili amsha amsha.
Hapana bwana, mimi nilikuwa nakusaka sana na kutafuta kweli kweli.
Maana wakati mwingine unaweza kuwa umetumwa.
Hapana, mimi hamna mtu anayetuma shekhe.
Mimi katika vitu ambavyo navikwepa sana ni kuzani kwamba ufi.
Kama binadamu yani.
Kama binadamu mimi najua muda na wakati wote unakufa.
Safari yetu moja hiyo.
Sasa yule anayeniombea mimi nife na yeye atakufa tu.
Sawa, message yako kwa Watanzania Musiba kupitia Tanzania Perspective Media, ulikuwa na ujumbe gani kwa siku hii ya leo?
Moja ni kudumisha.
Nafikiri tutakutafuta tena siku ya umesema huongei tena.
Mimi nisinge, kwa sababu umeniuliza maswali ya ajabu ambayo sijui kama ndio ulitumwa sijui.
Kupigania.
Lakini kwa sababu nimekuja nitakupa tu ushirikiano, lakini singine usirudi kwa sababu mimi sihitaji kuongea tena.
Hebu sasa message kwa Watanzania ambao wanatazama hivi sasa, ulikuwa na ujumbe gani? Maana muda mrefu unajua, eh? Muda mrefu sana. Una ujumbe gani yani?
Moja tunahitaji kumsupport rais wetu.
Rais Samia Suluhu Hassan.
Kumsupport rais maana yake ni kwamba ni kudumisha amani yetu. Ya moja, wasapoti kazi anayoifanya iende, lakini wasije wakakubali sana kuingiziwa kirusi kinaitwa udini, ukabila, ukanda, Uzanzibari na Uzanzibara. Na Naishauri pia serikali ijaribu kuangalia zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Nahisi kule nako kuna upotoshaji mwingi bado unaendelea kuhusu rais wetu.
Unaendelea.
Lakini pia kuna maeneo kama Google kule kuna baadhi ya watu wanamwandika vibaya rais ambao ni wapinzani wa nchi yetu. Mimi bahati nzuri napita pita. Unajua nilipita pita sana huko miaka 6 hivi. Nilikuwa naingia ingia sana huko.
Sasa ujumbe unawapa ni vyombo husika sasa.
Vyombo, hiyo ni kwa ajili ya serikali yenyewe. Ingie ingie sana humo kwa sababu naamini Zuhura Yunus ni mtu ambaye alikuwa huko Ulaya muda mrefu, anaweza akadili nao vizuri, na mimi naamini atafanya kazi vizuri. Namshauri kwa nia njema. Lakini mtu anayetaka kuharibu amani yetu, kwanza Watanzania wasikubali kugawanya nchi yao, wasikubali kuvunja muungano na wasikubali kugombanishwa na watu na wanasiasa, wasikubali kutumika kumdhalilisha rais.
Kabisa.
Ni kitu kibaya sana.
Kuleta udini, ukabila.
Watanzania, ukabila ni vitu vibaya. Tunahitaji kuwa kitu hiki kimoja na tuimbe wimbo mmoja tu kwamba sisi ni taifa moja na ambalo linamheshimu mtawala aliyopo. Sasa wako wanaopinga, lakini pia wapinge kwa staha, si kwa kudhalilisha kiongozi mkuu wa nchi. Kwa mimi ninachoweza kusema ni kwamba wakati mwingine bana Watanzania tumebadilika sana.
Kwa nini tunabadilika?
Watanzania wanaombea mtu kufa, mtu anafurahia kabisa. Yaani kiongozi akifa mtu anachekelea, anafanya sherehe.
Ni baadhi unasema ama ni wengi?
Ni baadhi tu, baadhi sio wote. Tumefikia sehemu ambayo sio nzuri sana, kama baya sana, yaani kwamba kiongozi anakufa afu wewe unafanya sherehe.
Ile ni jambo baya sana.
Sizungumzii Magufuli, nazungumzia, sinapitia kwenye mitandao. Kwanza nitumie nafasi hii pia kumpa pole mzee Malecela
Mzee amefiwa.
na mtoto wake anaitwa Mwele Malecela.
Mwela afariki, okay.
Kwa hiyo nampa pole Limutus ambaye ni rafiki yangu, tumefanya kazi pamoja vizuri. Nampa pole mzee Malecela, mama Malecela mwenyewe, Limutus, William Malecela na familia nzima ya mama mzee wetu Malecela.
Na familia nzima tuseme. Mwenyezi Mungu awape ustahimilivu wakati huu.
Mstahamilivu. Kwa hiyo yule Mtanzania mwenzetu.
Kabisa. Na amefanya mambo makubwa katika taifa hili.
So sasa katika taifa letu, yes. Ndio maana nikasema Watanzania tubadilike, tusifurahie vifo vya watu.
Sababu leo kesho kwake, kesho, yani leo kwako huyu, kesho kwa yule.
Kesho kwako. Kwa hiyo mimi moja tu.
Tunapitia njia moja.
Mimi bwana, ile umeniuliza maswali mengine sijayapenda sana kwa kweli. Ni kama ulikuja kunichonganisha hivi.
Kwa nini hujapenda? Kwa nini hujapenda? Watakiwa
Lakini wakati mwingine lazima waandishi wa habari kama wewe tuwaheshimu. Maana wewe ni mwandishi wa habari mkubwa. Tuwaheshimu tu kwa sababu unajua watu wengine wanadhani mimi nikionekana kwenye TV hivi labda nitapewa cheo. Wanadhani nikionekana hivi jamaa wataanza ameanza tena.
Ameanza tena huyo.
Ukimzungumzia rais vizuri wanasema anajipendekeza, anataka cheo. Sasa mimi hayo siyapendi sana sasa hivi.
Hili ni jukumu la kila Mtanzania ile.
Unajua mimi jina langu na lako ni tofauti.
Kabisa, kabisa.
Tuwe tofauti.
Kabisa.
Ndio maana nikakwambia mimi ni watu wachache ambao misimamo yao haibadiliki. Isipokuwa ndio maana nimewashauri wale wenzangu na mimi lazima wakubali kwamba rais ni Samia na lazima tumsapoti Mheshimiwa Rais Samia.
Naunga mkono.
There is no way kwamba rais ni Mheshimiwa Samia na wajibu wetu ni kumsaidia afanikishe malengo yake. Full stop. Yaani hayo mambo ya lazima tusahau yaliyopita, twende asikwamishwe.
Asikwamishwe na
Ndio maana mimi baadhi ya watendaji nawajua, baadhi ni watu wa ajabu. Yaani mtu unaagizwa hivyo unafanya hivyo, unaagizwa hivyo unafanya hivyo. Sasa nchi inaendaje?
Ina maana gani kwenye ufafanuzi?
Yaani kuna baadhi ya watendaji yeye baada ya kwenda mbele anarudi nyuma. Wako na nashukuru kwamba anaenda sijuzi kawatumbua.
Ama unatumwa hiki unaenda kuleta hiki.
Nimeona katumbua si wakurugenzi wawili si watatu. Mimi ninachoweza kusema bwana ni kwamba Watanzania tuache kumdhalilisha rais. Baadhi, najua wengi mnampenda baadhi, Tuache kumdhalilisha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, anafanya kazi vizuri sana. Tuache kumdhalilisha Makamu wa Rais Isidori Mpango, anafanya kazi vizuri, ni mtu wa Mungu, anashinda kanisani, lakini bado kuna mtu anataka kumwataki tu.
Makamu wa Rais.
Sasa mimi kudhalilisha viongozi wetu wa nchi si jambo jema sana. Mimi unajua, bahati nzuri viongozi wote hawa nawajua. Unajua mimi nimekaa serikalini humu kidogo, sio sana,
Au unawafahamu kwa kitu utendaji na
kiutendaji na uaminifu na uadilifu wao. Sasa mtu mwingine anaweza kumzungumzia Mpango au Majaliwa au Rais, kumbe hata hawajui. Amelishwa tu maneno barabarani hapo, anakwenda kwenye mtandao anarusha. Ndio hivyo. Kwa hiyo mimi niwatakie heri. Niwatakie heri. Najua watu wengi walikuwa wanauliza jamaa yuko wapi kama ulivyosema.
Aha. Wana shauku, wana hamu. Maana hata dada yako bwana samahani, nimetumia na dada yako Mange Kimambi kaanzisha TV yake bwana. Unajua hiyo?
Sije kuwa ndio yenyewe hii.
Ah, hapana, hii nimesema ni Tanzania Perspective Media.
Inaitwaje hiyo TV yake?
Mange TV. Hujawahi kuiona? Hebu isearch hapo.
Kwani amesharudi
Bwana cameraman, mnaomba hiyo simu yako bwana.
Kwani amesharudi Tanzania?
Utaenda kumpokea?
Amesharudi au bado yuko Marekani?
Yuko bado nje.
Kwa hiyo anaendeshea nje.
Inaruka kutoka huko na hapa.
Hata hapa pia
Hapa Tanzania ipo, kuna wawakilishi wake.
kuna wakilishi wake hapa.
Ama utawaita chao na.
Hapana, hayo ni chawa wake, ni vizuri. Ngoja mimi nikwambie Ngemba, unajua wakati mwingine narudia tena, lazima tukubali kwamba kila zama na kitabu chake.
Kila zama na kitabu. Hii naichukua hiyo kuanzia leo na kitabu chake.
Kila zama na kitabu chake. Kwa hiyo Mange
Ama kila nabii na
ni Mtanzania. Na sijui kwa nini arudi Tanzania. Sijui. Kwa hiyo alikuwa ananiulizia.
Anakusikiliza wewe, anakutazama hapa eh?
Alikuwa ananiulizia. Sasa mimi siwezi kusema mimi bwana, mimi nipo na
Kwa sasa ni kilimo rasmi.
mimi nalima tu.
Umekuwa busy na kilimo.
Na ufugaji, nafuga kanga, kuku.
Kilimo, ufugaji, kanga.
Anayetaka kanga, anayetaka kuku, anataka kondoo, mbuzi, mimi namuuzia.
Wasiseme sasa utawapa maneno bwana. Musiba kafulia amekuwa anafuga siku hizi bwana.
Kwani ufugaji ni kufulia?
Yaani unajua kuna baadhi watachukulia ile kwa picha fulani anafuga kanga bwana kwa.
Sasa mimi ninalima mpunga.
Kumbe mkulima ni tajiri wa leo, analisha dunia, analisha
Sasa ngoja nikwambie, yani matajiri wa duniani ni wakulima.
mkulima sure.
Watanzania akimaliza chuo kikuu anataka aajiriwe.
Na karibu 60% watu wameingia huko wanafanya kilimo.
Sasa wale waliosoma wakaenda mashambani wana pesa sana na wanakula bata vizuri tu. Sasa sisi ukisema we ni mkulima wanasema jamaa kafulia. Mimi nafikiri pia ni vizuri wakikuona umefulia. Si kuna watu wananiombea nifulie. Unajua Ngemba hujui. Yaani mimi kuna watu wananiombea kila siku nifulie. Wananiombea kila siku nidhalilishwe. Wananiombea kila siku niuliwe. Yaani kuna watu wanaomba kila siku hivyo kwamba Musiba anakufa lini?
Watanzania wanafika pabaya sana.
Anadhalilika lini? Nimekwambia ndio ile 1% wale. Lakini Watanzania walio wengi mimi wananipenda, mimi sina na mimi na simu bana, sinaongea na watu, nawasiliana na watu. Wakati mwingine kupitia WhatsApp na nini. Kwa hiyo kuna watu wananiombea na kuuliza kwa unajua mimi nimesomesha watu siwajui. Kama hujui. Vyuo vikuu nimesomesha watu siwajui. Wao wananijua. Na wamesha graduate, wengine bado wamo, tunasaidia.
Okay.
Mimi mzee wangu aliniambia ukipata chochote saidia na wengine.
Unagawana na wenzako kabisa kabisa.
Unagawana hivyo hivyo. Lakini watakukumbuka tu. Na wewe unavyosema mimi naulizwa sana, nadhani wale ni sehemu yao. Kuna watu wako Mwanza. Mimi kuna mtoto nilikuwa namsomesha, mama yake ni mama ntilie, alikuwa anasoma Tarime sekondari nafikiri.
Alikosa ada ama nini?
Alikosa ada, kwa hiyo mimi nikajitolea kumsomesha. Amefaulu, yuko UDSM pale, anasoma engineer. Nimemsomesha, mama yake alikuwa ni mama, alishindwa kuafford kumsomesha. Sasa yule dogo amenitafuta akawa nipate, anasema huyu mzee kashauliwa ni. Kumbe hamna, mimi nipo. Wamekuja kunipata siku moja, akamwambia jamaa ukimpata tu mwambie mimi niongee na yule mzee.
Unajua
Na kweli siku moja kuna simu yangu moja nikaiwasha, nikakuta message yake, nikampigia, nikamwambia hongera. Akaniomba simu hizi za mitandao nimtafutie, nimnunulie pamoja na laptop. Na nikamwambia nitamnunulia.
Bwana unanikumbusha kitu wakati napekua pekua mitandao ya kijamii kwenye magrupu ya WhatsApp haya.
Tena uwape ujumbe pia watu wa Tanzania ambao wanaishi nje ya Tanzania, diaspora wana miongoni mwa watu walikuwa wanakuulizia ni hao pia, unajua. Huyu mtu yuko wapi bwana? Tafutieni huyu mtu bwana. Mimi nikasema bwana bado tunamtafuta huyu mtu.
Yeah, of course
Jiji la Dar es Salaam hili ni kubwa sana, obvious. Sasa utamuonea wapi? Ni hivyo.
diaspora.
Unaweza ukazungumza na message hiyo, halafu nimeona pia wanataka waende waelekee Chato, nafikiri mwezi wa 3.
Unaniambia maneno magumu sana.
Nimeona tu hilo, ingawa si kwa hatujaliweka kama ajenda.
Unaniambia mimi au
Mimi nakwambia wewe uzungumze na Watanzania ambao pia wako nje ya Tanzania, ama uwasalimie, utumie nafasi hii kwenye TV yetu hii.
diaspora? Mimi nawasalimia bana. Mimi nawasalimia kama ndugu yenu, na mimi nipo na mshukuru Mungu nina afya njema.
Wewe upo.
Tumeamua kukaa kimya au jamaa amenilazimisha tu. Lakini tunamsupport rais wetu, na mimi naomba diaspora pia msupport rais wetu kwa awamu ya 6.
Awamu ya 6 Rais Samia Suluhu Hassan.
Kwa hiyo tupo, lakini mtuombee, muendelee kutuombea kwa sababu wakati mwingine unaweza ukafanya kazi, wengine wakakuona ni kazi una kazi mbaya, unaonea watu, wengine wanasema ni nzuri hivyo. Kwa hiyo tuombeane, tuombeane. Diaspora mimi nawakubali, na mimi niko Tanzania na sitarajii kukimbia Tanzania na sitarajii kuondoka hapa. Mimi maisha yangu naishi vizuri.
Musiba ukiongea leo kama una
Sina shida na serikali yangu, sina shida na chama changu, wala mtu yoyote sina shida naye. Lakini hakuna binadamu ambaye amekamilika. Yaani unapokuwa binadamu afu una adui hata mmoja, jiulize.
unakuwa si wa kawaida.
Yaani hakuna binadamu asiyekuwa na mtu asiyempenda. Yaani wote tunao watu wasiotupenda. Kwa hiyo pia hilo linanipaga nguvu wakati mwingine. Ukienda kanisani ukisali, unakumbuka kwamba Mungu, kumbe kuna watu pia wanipendi, hebu wafanye wanipende tu. Unamwomba Mungu.
Abadilishe nyoyo zao.
Nyoyo zao ili waweze kukupenda tu, kwa sababu yameshapita jamani. Kwa hiyo diaspora mimi niko salama bwana. Nashukuru sana kwa kuniulizia. Mimi niko okay kabisa. Na buheri wa afya kabisa. Na niwakaribishe tu, msahau kuiombea nchi yetu, kumuomba Mungu, kumwombea rais wetu, kuombea waziri mkuu, kumwombea makamu wa rais.
Maombi lazima yafanyike.
Hivi vitu mvifanye kwa maslahi ya nchi yetu. Ila umeshangaza kuniambia Mange ameanzisha TV.
Mange bwana ameanzisha TV bwana. So hutaki kuamini hilo eh?
Shughuli zake ni zipi?
Kimambi TV.
Shughuli zake anafanyaje?
Anarusha tu matukio, habari hizi, pengine hii pia unaweza ukalikuta kule ukifungua.
Wewe inaonekana ni mfanyakazi wake.
Hapana, hii sio Mange, hii ni Tanzania Perspective Media.
Unaweza kuwa umekuja hapa kwa sababu wewe mbona nimeambiwa kwamba unafanya kazi redio?
Hii ni kwa sababu sisi tunaona TV ya Mange inaonekana. Ile radio ilikuwa ni ya mtu mwingine basi, sio Mange. Mange hajaanzisha TV bado. Hajaanzisha radio. Ameanzisha TV inaitwa Mange TV.
Wewe lazima ni mfanyakazi wake.
Hapana bwana, alafu sina nasaba naye kabisa. Yaani tu kidamu.
Of course hata kama wewe ni mfanyakazi wake, sina shida naye.
Hauna shida na Mange.
Sina shida na Mange mimi. Mimi unajua, ngoja nikwambie bwana. Mimi ni kati ya watu wachache wanaojiamini sana kwa sababu naamini nilizaliwa siku moja, nitakufa siku moja.
Na utakufa siku moja kabisa.
Sasa kama mtu ataendelea kunichukia, aendelee kunichukia. Kama mtu ataendelea kunipenda, anipende, lakini ajue akinipiga risasi nikafa, naye kuna siku atapigwa risasi atakufa. Akiniwekea sumu naye siku atakufa. Akiniombea mabaya anaweza kutangulia yeye, mimi nikabaki. Kwa hiyo mimi ninachoamini ni hicho kwamba msimamo wangu ni ule ule.
Na kufa kupo tunasema.
Nakufa kubwa. Yaani mimi siwezi kubadilika. Na mimi watu hawajui. Mimi watu wanadhani nilikuwa eti namzungumzia tu Magufuli.
Kumbe sio hivyo.
Mimi nilikuwa nazungumzia serikali ya Magufuli. Yaani whether Magufuli yupo au hayupo. Na mimi kazi yangu ni kumzungumzia rais aliyoko madarakani positively. Kwa hiyo unapomwataki Rais Samia, mimi roho inanikereketa. Unapomwataki waziri mkuu, mimi roho inanikereketa. Unapomwataki VP, makamu wa rais, mimi roho inanikereketa.
Makamu na wasaidizi wengine.
Na wasaidizi mimi zaidi nimejikita hapo. Yaani Tanzania kwanza na viongozi wake.
Tanzania kwanza na viongozi wake.
Yaani mimi nilikuwa naizungumzia nchi kama nchi. Umeelewa? Yaani kwa maana waziri mkuu yupo, rais yupo, makamu yupo na nchi nzima ya Tanzania.
Sasa wengine ndio maana walikuwa walivyokufa Mheshimiwa Magufuli, akasema sasa huyu ndo anakufa, huyu ndo anakufa. Mimi sikuwa nafanya kazi kwa sababu ya mtu mmoja. Nilikuwa nafanya kazi kwa sababu ya kusaidia taifa langu kama mwanaharakati huru. Na kazi yenyewe sikutumwa na Magufuli, sikutumwa na Samia, sikutumwa na Waziri Mkuu Majaliwa, sikutumwa na mtu mwingine yoyote. Mimi nilikuwa ni mwanaharakati huru ambaye nafanya kazi zangu nikiwa huru.
Ulijitolea.
Nilijitolea. Sasa mtu mwingine anakuunganisha na yule na yule na yule. Ni maoni yake, inabidi uyakubali pia, kwa sababu wakati mwingine unapokuwa nchi kama nchi lazima iende. Yaani nchi kama nchi lazima iende, lazima isonge.
Twende pamoja.
Twende pamoja. Yaani hawezi kutokea tu mtu mmoja tu ajabu ajabu anamtukana rais afu mkamwacha tu. Haiwezekani. Sasa watu walidhani mimi sina tatizo, kwani mimi na tatizo na Mheshimiwa Rais Samia?
Hapana, hapana.
Mimi kazi yangu ni kumuombea kwa Mungu Rais Samia na familia yake na kazi, nafanya kazi vizuri.
Nchi ina utulivu, nchi ina amani.
Na hajanituma. Mara mwingine hapa anaweza kusema ameanza hajanituma.
Ameanza kujipendekeza.
Ameanza kujipendekeza. Mimi nafanya kwa mapenzi yangu kwake na kwa nchi yangu, kwa sababu Tanzania first. Na unajua rais ndio nchi. Kwa hiyo unapoitetea nchi maana yake unamtetea rais, unapomtetea rais maana yake unatetea nchi.
Kabisa. Taasisi kubwa sana.
Tanzania ndio nchi yenyewe hiyo, na rais ndio, yani rais ndio Tanzania. Yeah, kwa hiyo mimi nikushukuru ndugu yangu, lakini maswali yako pia yalikuwa ni mazuri na mengine mabaya.
Mengine mazuri, mengine mabaya.
Mengine mabaya.
Sasa tutaweka katika mizani hayo baadaye.
Sasa jamaa wewe.
Bwana namruhusu sasa anavaa mawani yake hapo. Bwana, tulikuwa na Cyprian Musiba leo, mwanaharakati huru wa nchini Tanzania kwa miaka ama kwa muda mrefu sana amekuwa haonekani. Sasa tulikuwa tunafanya jitihada za kumtafuta, kaingia wapi, kaingia wapi. Leo tumemwibua katika jiji la Dar es Salaam na tumebahatika kuzungumza naye. Mengi nadhani mmeyafuatilia katika mazungumzo yetu hapa kupitia Tanzania Perspective Media. Wakati mwingine ingawa tutapata shida kumpata na ametupiga marufuku bwana tusimtafute tena sasa, lakini kwa leo hii nafikiri inatosha. Tumezungumza mambo mengi sana, lakini akistiki kabisa ama akisimamia misingi ya kuisupport serikali ya Tanzania chini ya Rais Samia Suluhu Hassan awamu ya sita, makamu wa Rais Philip Mpango, Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa na viongozi wengine katika mihimili yote ya taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo kama Mtanzania amesimama humo, mengi amezungumza, kama utayasikiliza kwa makini na kuyatazama. Lakini sisi tukwambie tu hapa muda wetu umetutupa mkono. Mimi naitwa Baraka Ngemba, bonge la mtu. Kwenye kamera pale alikuwa David ama Daupizo. Tukutakie utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea. Nyinyi mnatutuma bwana ama mnatuagiza watazamaji, kama tukimtafuta tena kwa wakati akitukubalia, ama kama itakuwa rahisi basi kumpata tena, basi itakuwa jambo la heri kama kutakuwa na mengineo ya kuzungumza kwa taifa hili la Tanzania. Lengo ni kuizungumzia Tanzania yetu kwenye amani, kwenye utulivu kama nchi, kwenye namna ambavyo watu wanafanya kazi na kazi wanaziendelezaje. Tutakuwa tunakumbushana na kuangalia tunapiga kasi ya namna gani kama taifa la Tanzania kwenye kuyafikia mafanikio ya kweli. Naomba nivae wani langu hapa nimwage mgeni wetu bwana. Bwana, sisi tunakushukuru sana. Bwana, mkono wangu sasa si utaushika bwana, ushaanza kuni.